Tunaliadhimisha jina lako mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Tuko hapa e Bwana, tunaliadhimisha jina lako, tunakiri ya kwamba unaweza, tunakiri ya kwamba ni Mungu uhukumuye katikati ya miungu. Peke yako ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu uliyemuumba mwanadamu na ukampa mamlaka ndani yake, e Bwana. Hata mwanadamu alipopoteza mamlaka, e Bwana, ukamchilia tena kupitia mwanao mpendwa Yesu Kristo wa Nazareti, ukaturejeshea ile mamlaka ambayo ilipotea bustani ya Edeni. Ndiyo maana tuko hapa tunasema unaweza, unaweza Mungu wetu, unaweza mfalme wa amani, unaweza Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Naomba mpenzi, msiondoke kwanza hapo, naomba tuketi, tuketi wengine, mpenzi mbaki hapo kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo kidogo Mungu alilifunua kwangu usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna nimekutana na Mungu kwenye hili kongamano. Kuna mambo ambayo nilikuwa nayatafuta sana ulimwengu wa roho, na kuna mambo niliongea na Mungu. Sasa nimemshangaa Mungu sana. Kuna vitu amevitenda kwa siku hizi chache za kongamano mpaka nikamshangaa. Na jana nikamwahidi Mungu kwamba kwa hili kesho nakutolea sadaka. Akasema sawa. Sasa wakati tunaongea ulimwengu wa roho, kanisemesha na ndugu zako je? Sasa nikamwambia wana sababu gani ya kutoa sadaka kwa sababu hiki umekifanya kwangu? Kaniambia wana sababu. Kaniambia neno hili kwamba ninajifunua kwao kwenye neno, lakini hawakutani na mimi kwenye neno. Kawaambie waachilie sadaka ya kujiungamanisha na kile ambacho nakisema, ili wakielewe waweze kukiishi. Kamwambia imetokea wapi? Kanisemesha Ibrahimu, mahali ambapo Mungu alijifunua akasema naye, alijenga madhabahu akatoa sadaka. Kaniambia waambie wanitolee sadaka, taka nijidhihirishe kwao kwenye ile neno ambalo nasema nao kwenye hili kongamano. Na nilimhoji Mungu mara kadhaa. Nimekuwa nikimwona Mungu akijifunua sana kwenye neno, lakini nashangaa nikifuatilia tathmini ya waliosikia ile neno, maisha yao baada ya neno la Mungu kuachiliwa, wiki moja, mwezi mmoja kwanza, utauliza ni hawa walikuwepo kwenye semina au sio hawa? Kuna vitu Mungu anavifunua, alafu Mungu anatarajia kuona hatua inatokea baada ya Mungu kujidhihirisha kwenye neno. Sasa usiku leo kanisemesha kwamba kesho mtatoa sadaka maalum kwa yule aliye na utayari, sio sheria 12, aliye tayari kwamba kuna namna anahisi ametembea na Mungu, lakini kuna namna Mungu anajidhihirisha kwake, lakini anashindwa kutembea na Mungu aliyejidhihirisha kwake. Zile bahasha zipo. Elohim, nipe ya kwanza ya kwangu. Pendo, tupe hilo fagio. Liingie kule ulimwengu wa roho, alafu uje upande huu.
Elohim Adonai Shammah
Nipe ya kwangu kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunatarajia tuna mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam na tulisubiri siku ya kwanza na ya jana. Kuna ratiba ambazo alikuwa nazo na Mungu amemsaidia siku ya jana amefika. Alitarajia kwamba angewahi lakini hakuwahi, amefika muda umeshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu, angalau usalimie tu kanisa. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa naye kuanzia leo mpaka siku ambazo zijazo, na kuna vitu Mungu ameviweka ndani yake. Ninaamini Mungu atatupa nafasi ya kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe ndugu zetu ambao mnatufuatilia kwenye mtandao wa Facebook. Niseme tu kwamba ninaomba radhi kwa ajili ya siku ya jana. Kulikuwa kuna changamoto kidogo ya ufundi na picha yetu ilala ubavuni. Ni mambo ambayo yalijitokeza yalikuwa yako nje ya uwezo wetu, lakini leo tumeyashughulikia. Tunatarajia kwamba mnatuombea pia ili muweze kupata kitu kizuri. Nashukuru wale ambao pia wametufuatilia na mweza kulike na kucomment na kusema mambo tofauti tofauti. Mungu awabariki, endelee kutufuatilia na kila ambacho Mungu anakifanya hapa kipo pia hapo ulipo. Imani inatuunganisha katika ulimwengu wa roho. Kila ambacho tunaomba shiriki kuomba, kila ambacho tunatafakari shiriki pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zetu ambao mnatufuatilia YouTube, nashukuru kwamba nimeona kundi kubwa sana likifuatilia semina siku ya kwanza na siku ya jana. Nawakaribisha pia leo siku yetu ya tatu, na Mungu akubariki pia. Na nashukuru kwa wale ndugu ambao mmesema mnatufuatilia kutoka wapi. Na kikupendeza pia unaweza ukasema kwamba unatufuatilia kutoka taifa gani. Shukuru mtumishi wa Mungu ambao umesema unatufuatilia kutoka Australia Kusini. Endelea kuwa pamoja nasi na kile Mungu anafanya hapa anafanya pia hapo ulipo. Mungu yuko kila mahali. Kinachotuunganisha tu ni imani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka ambayo bahasha leo kamata, endelea kutafakari, tutatoa, itaunganisha na maombi. Leo tutakuwa na maombi mazuri. Kila siku tunapozidi kusogea, inazidi kuona neema ya Mungu kwa picha tofauti. Tuna ujumbe unaosema baraka za kumiliki mlango wa adui. Kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari wa 17. Baraka za kumiliki mlango wa adui. Kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Ni neno ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kongamano la maombi ya kusimama kwenye lango la mwaka ili kuomba kwa ajili ya mwaka. Ametamka baraka kwa Ibrahim, lakini alipofika kwa uzao anasema uzao wao utamiliki mlango wa adui zao. Kwa hiyo katika baraka ambazo tunarithi kwa imani kwa baba yetu Ibrahim, mojawapo ya baraka ni kumiliki mlango wa adui.
Kwa yeyote ambaye Mungu amempa neema kuokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii baraka inakuhusu. Na tuliona kwamba kwenye masuala ya mlango wa adui kuna mambo mawili. Kuna mtu ambaye ni mlango wa adui, lakini tuliona kuna mfumo unaotumia mtu kuwa adui. Kitabu kile cha Esta 8:1-2. Tamani sana tushikilie sana huu msingi, ni faida sana, ili tunapoingia kuomba usibaki nje, usibaki nje. Kishika vizuri kile ambacho Mungu anakidhihirisha, itakusaidia sana ikifika muda wa kuomba, uombe kwa imani. Siku ile mfalme Ahasuero, Esta 8:1-2. Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esta nyumba yake Hamani, yule adui ya Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai. Naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Hapa tunapata tafsiri halisi ya adui kuwa mlango, lakini mfumo unaotumia mtu kuwa adui. Hii mstari ambayo tunaisoma, hii mistari imetokea baada ya kifo cha Hamani. Hamani amekufa, alikuwa ni adui wa Wayahudi, alitafuta kuangamiza Wayahudi wote. Hamani amekufa, mfalme anampa Malkia Esta nyumba yake Hamani. Esta anampa Mordekai mlango wa Hamani. Kwa kuna nyumba ya Hamani, kuna mlango wa Hamani. Kwa Esta, mfalme alimpa nyumba ya Hamani ili aimiliki, ahakikishe kwamba hakuna uzao wowote wa Hamani utakaoinuka tena kufanya vita au kusimama na visasi kwa ajili ya kufuatilia Wayahudi. Esta amepewa nyumba ya Hamani, alafu Esta kwa nafasi aliyopewa ya kuwa malkia anampa Mordekai mlango wa Hamani. Mlango ni mfumo unaotumiwa ulimwengu wa roho kuwafanya watu kuwa maadui. Na tukajifunza jinsi ambavyo mfumo unasukwa ulimwengu wa roho. Tukaona ni mfumo utengenezwa, lazima kuna ibada na sadaka na kupata nguvu ya ulimwengu wa roho, ili nguvu ije kufanya kazi ulimwengu wa mwili. Na nimefuatilia sana mbele za Bwana, Wakristo au kanisa tumepata maarifa makubwa ya kupambana na adui, lakini hatuna maarifa ya kushughulikia mfumo unampa nafasi adui kuwa adui yako. Ukimshinda adui upande huu, anainuka adui upande mwingine. Kilichomfanya huyu awe adui yako ni hicho kinamfanya huyu awe adui yako. Ukipambana, ukimshinda huyu, anainuka adui tena upande mwingine. Nini? Mfumo uliomtumia huyu unamtumia huyu pia kuwa adui.
Ukishinda upande huu, anainuka tena adui mwingine upande mwingine. Kwa hiyo kuna mtu anafanya vita mwaka mzima, anapita kwenye mapambano mwaka mzima. Kwa nini? Kuna mfumo ambao umetengenezwa ulimwengu wa roho kwenye madhabahu, hata kama huijui. Na ukisema niko Tanzania, ninahamia Uganda, ilo unafika Uganda unadakwa juu juu, unaanza kupata maadui, na utaona kwamba kila ambacho ulipambana nacho na adui upande huu, kwa mfano labda umetengeneza mfumo wa kupigwa kwenye uchumi, utakimbia vita upande huu kwamba inakuzonga kwenye uchumi, sema sasa nahamia, naenda mji mwingine. Ile vita ya kiuchumi uliokutana na hapo, ukifika kule kuna maadui wapya wanainuka kupambana juu ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hoja nivuke hapo. Siku iliyofuata tuliangalia mbinu, tuliangalia jana matokeo ya sadaka itolewayo katika lango la mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kwamba taifa la Israeli waliachilia sadaka ya mwanakondoo asiye na ila. Walipoachilia ile sadaka, ulimwengu wa roho, Mungu akasema huu ni mwanzo wa mwaka kwenu, ni mwanzo wa miezi kwenu. Baada ya kuachilia sadaka ya mwanakondoo iliyoitwa Pasaka, ulimwengu wa roho kuna lango likafunguka na mwaka mpya ukatokea kwao. Na ule mwaka ulitokea katikati ya miaka, katikati ya miezi, katikati ya siku, katikati ya masaa. Ghafla kuna kitu kinasimama kinasema moja, tarehe 1, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza. Chanzo sadaka. Kwa sadaka inapotolewa kwenye lango la mwaka, inafungua lango la mwaka husika kupata vilivyoko ndani ya mwaka na kuvimiliki vilivyoko ndani ya mwaka na kuviishi vilivyoko ndani ya mwaka. Na kwa nini sadaka inafungua lango? Kuna watu ulimwengu wa roho wanatoa sadaka ili kulikamata lango la mwaka mpya, ili warithi vilivyoko ndani ya mwaka, watembee na vilivyoko ndani ya mwaka. Kwa ufalme wa giza ukipewa nafasi ya kumiliki mwaka, mimi nakwambia utakuwa ni mwaka wa mateso na kilio mwaka mzima. Lakini lango la mwaka likifunguliwa kwa sadaka katika ulimwengu wa roho, kuna matokeo yatatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewambia siku ya kwanza na ya pili ya kwamba maono ya hii huduma, maono ya kufanya maombi mwanzo wa mwaka, Mungu alinisemesha miaka kadhaa kule nyuma, kaniambia imekupasa kila mwanzo wa mwaka ingia kwenye maombi ya kivita. Na nilipewa neno la Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza, anasema ikawa mwanzo wa mwaka mpya. Mfalme Daudi anasema mwanzo wa mwaka mpya, hapo wafalme waendapo vitani, Mfalme Daudi akampeleka Yoabu vitani, yeye akabaki Yerusalemu. Kwa hiyo basi, kila mwanzo wa mwaka mpya ni wakati ambapo wafalme wanaingia kwenda vitani. Na nikasema kwenye kitabu cha Ufunuo 5:9-10, tumenunuliwa tukafanya kuwa ukwana ufalme, tunamiliki juu ya nchi.
Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni mfalme, kwa una haki za msingi kuingia kwenye lango la mwaka mpya, kufanya vita ili kumiliki mwaka mzima katika ulimwengu wa roho na hasa ulimwengu wa mwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuachilia sadaka kwenye lango la mwaka ni moja ya mbinu ya kufungua lango la mwaka ili kuteka vilivyoko ndani ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaona mtu mwingine anaitwa Abraham aliachilia sadaka kwa Mungu wake ili apate uhakika wa kumiliki. Akaambiwa atoe sadaka za aina tatu tofauti. Alipozitoa ulimwengu wa roho, lango la rohoni likafunguka, akaona maisha ya vizazi vyake kwa vizazi vinne. Na nikasema jana, ikiwa alitoa sadaka ikafungua lango akaona vizazi vinne na hatima ya vizazi vinne, na likasimamishwa agano la Mungu na Ibrahimu la uhakika wa kumiliki nchi ya Kanani. Akaambiwa nimekupa kiagano. Nikasema jana, basi inawezekana kabisa tukasimama na sadaka kwenye lango la mwaka ili Mungu atupe neema ya lango kufunguka la mwaka na tuone ulimwengu wa roho wa mwaka mzima na uhakika wa kumiliki na kutawala mwaka mzima kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko na Nuhu. Nuhu naye alikuwa kwenye safina. Alipotoka tu safina imetua, alipotoka tu, kitu cha kwanza akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, alipoachilia sadaka, cha kwanza Mungu akampa uhakika wa kutokugharikishwa tena na maji kama ilivyokuwa. Cha pili, Mungu akafunga agano na Nuhu. Lakini cha tatu ambacho tulikiangalia kwa kina, Mungu akamwambia hivi, nilishawapa mboga za kondeni, lakini leo ninawapa na wanyama pia kuwa chakula chenu. Na mbili akasema, na nimeweka utiisho wanyama watawaogopa. Na jana tukaona hivi kwamba unapoachilia sadaka kwenye lango la mwaka, ulimwengu wa roho kuna baraka mpya Mungu anazifunua za mwaka huo tofauti na mwaka jana. Kwa lazima kuna aina ya maisha ambayo yatafunguliwa kwako ambayo ni maisha mapya tofauti na maisha ulioishi mwaka jana. Na toka Bwana aliponisemesha hii kanuni, hakuna mwaka kwangu ulipita pasipo kumwona Mungu. Na kuna saa mpaka nakacha Mungu, kwa kweli hapa sikuelewi. Anasema ndio utanielewa hivyo hivyo. Kabla kujulisha hii neema ya kuachilia sadaka kwenye lango la mwaka, kuna namna maisha ambayo nilibauna kupitiliza, maisha ya kulia kupitiliza. Lakini baada ya kupewa ufunuo kitu gani kinatakiwa nikifanye kwenye lango la mwaka, tunapishana shetani mjini na hakuna cha kunifanya. Vitu ambavyo Mungu ananipa kwamba mwaka huu nitakupa kitu fulani kinatimia na ziada. Mwaka jana kuna vitu nilisemeshwa nitapewa, nimevipewa na vingine viko si niseme viko pending au viko yani kuna vitu napewa afu vingine vinakaa nini vinasubiri uvipokee tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kumbe hii kanuni ni kitu halisi kiroho. Siku nilikaa na wanatimu kwamba sasa tunakwenda kuachilia sadaka. Mwaka huu tunakwenda kuandaa huduma, na huduma hiyo gharama zake milioni. Akasema Gharama zake milioni. Akauliza gharama zake milioni, hapo hakuna mia mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu anagharamia Mungu mwenyewe. Ukiona kuna kitu nakifanya kimefeli, jiulize umekitoa wapi. Lakini Mungu akikuambia jambo fanya, ana upako wa Alfa na Omega. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kuna namna nimemwona Bwana kupitia maelekezo ambayo nimeyapewa. Kwa hiyo kile ambacho nafundisha kwenye hili kongamano ni kitu ambacho nimekiona kwenye maisha yangu, kimedhihirika kwa wazi na nimekiona. Natamani Mungu ajidhihirishe kwako, na kuanzia mwaka huu lazima upo popote, ukisikia mwaka mpya umekaribia, jipange kuingia vitani. Jipange kuingia nini? Vitani. Ukipata hiyo neema utamwona Mungu kwa wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna kitu hiki, mbinu ya kumiliki lango la adui wa karibu. Mbinu ya kumiliki lango la adui wa karibu. Mbinu ya kumiliki lango la adui aliye karibu. Mbinu ya kumiliki lango la adui aliye karibu. Hiyo mbinu inaitwa Mungu wako kujidhihirisha kwao au kwa adui. Mungu wako kujidhihirisha kwa adui. Chobo amesema mbinu ya kumiliki lango la adui. Hiyo mbinu inaitwa Mungu wako kujidhihirisha kwa adui. Mungu wako, andika kabisa, Mungu wako, Mungu wangu kujidhihirisha kwa adui. Kitabu cha Mathayo 10:35-36. Mathayo 10:35-36. Itaanzia 34 ili kupata picha nzuri zaidi. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hili neno sio la kwangu, ni neno la Bwana Yesu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hili neno Mungu amenifundisha kwa nyakati tofauti na kwa majira tofauti. Na wakati nakaa na Mungu kuhoji, Mungu tunasogeaje? Akanipitisha, akanisemesha kwamba ni jambo muhimu sana kushughulikia adui wa karibu. Na unaweza ukaandika hivi: adui wa karibu, adui wa hatari zaidi ni yule wa karibu yako. Adui wa hatari zaidi ni yule wa karibu yako. Adui wa hatari zaidi ni yule wa karibu yako. Adui wa hatari zaidi ni yule wa karibu yako. Mara nyingi tunaangalia sana wachawi, waganga na kila kitu na vitu na vitu na vitu, Lakini wakati nimekaa mbele za Bwana, wakati natafakari, Mungu akaniachilia kitu. Mtu wa karibu kabisa na wewe akigeuzwa na mfumo kuwa adui, anaweza akawa adui hatari na hujui kama ni adui. Unaweza kumpa nguo zako akufulie, unaweza kumpa chakula akupikie, unaweza kumtuma sokoni akanunulie chakula, unaweza kumpa bwana nguo hizi, kienda shule pelekee mwanangu, na hujajua kwamba huyo mtu anatafuta unafia wapi, anatafuta unaangamia wapi. Anaweza kama ni ndugu yako wa kunyonya, lakini ulimwengu wa roho anatumikia miungu mingine. Hapa anasema sikuja kuleta amani bali upanga, na kutakuwa na vita kati ya ndani ya familia. Hiyo vita inakujaje? Ni pale mimi ninasimama na ufalme wa Mungu aliye hai. Anatokea mwanafamilia anasimama kwenye ufalme wa giza. Ulimwengu wa roho ni falme mbili ziko vitani. Sasa ole wako aingie vitani kimya kimya, alafu hajakuaga anakuwa adui. Kwa hiyo utatembea naye njiani, mtapiga, utamuwao. Wakati unamuwao ana visu na bastola za kukuulia. Kwa adui wa karibu anakuwa kwako amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali, anatafuta anakuulia wapi. Kwa hiyo kati ya vita ya hatari kuliko nyingine za maadui, niseme tena, katika adui wa hatari kuliko maadui zako wote ni yule wa karibu kabisa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu. Kitabu kile cha Mwanzo 37 17 20 na Mwanzo 42 5 6. Tunaangalia adui na Mungu wako kujidhihirisha kwa adui yako. Kitabu cha Mwanzo 37. Kitabu cha Mwanzo 37 17 20. Mwanzo 37 17 20. Nitakwenda kusoma Mwanzo 37 17 20. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, wakakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali kabla hajawakaribia. Wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na tumtupe katika birika mojawapo, nasi tuseme mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Mwanzo 42:5-6. 42:5-6. Wana wa Israeli wakaja wanunua chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Na Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna saa ninafika afu namuona uzuri na utamu wa kuwa na Yesu. Yaani kuna saa nakaa na Mungu alafu namkuta masema Yesu, acha uitwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anatoka Anawaendea ndugu zake kwa amani kabisa. Ni ndugu wa baba mmoja, wametoka kwenye kiuno kimoja, lakini mama tu tofauti. Ni familia moja. Anatoka anawaendea ndugu zake. Biblia inasema wakamuona tokea mbali, wakamuona tokea mbali. Adui akiinuliwa hakuoni hapa ulipo, anaiona kesho yako. Vita ya adui sio leo yako, vita ya adui ni kesho yako. Kuna vitu ambavyo anaviona tokea mbali, na shetani anainua adui wa karibu. Kinachotafutwa ni ndoto ambazo ziko ndani yako. Wakasema hivi, acha tumkamate, tumuone, tuone ndoto zake zitatimiaje. Hawana shida na wokovu wako, hawana shida na utumishi wako. Kinachowasumbua ni ndoto ndani ya utumishi, ni maono ndani ya utumishi. Ukishasimama na Mungu akawekeza vitu vya thamani huko ndani, adui wa karibu anainuka. Na usitarajie mtu unayemhisi, atakuja mtu ambaye hata kwenye akili yako hayupo kabisa. Alafu unasema hata wewe, yaani ukisikia moyoni unasema hata wewe, tafsiri kwamba kuna mtu ametumika kama adui ambayo kwa kweli ulikuwa huzani kabisa atakuwa adui. Sasa pointi inasema Mungu wako ajidhihirishe kwa adui. Hawa jamaa waliweka plani ya kumuua ili ndoto zisitimie. Mungu akamtetea hakufa. Alafu Mungu amejidhihirisha kwa Yusufu. Jamaa wanamkuta jamaa kwenye nafasi ya ndoto zake, hakuna namna, ikabidi waende flati. Hawakutaka, ni kwa sababu Mungu wa Yusufu amejidhihirisha kwa maadui zake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi nakwambia kuna maombi utakwenda kuyaomba siku ya leo. Ndani ya mwaka huu kabla haujafika Disemba, ukipita kwenye kanuni, kuna namna Mungu atajidhihirisha kwa watu wa karibu ambao wamekuwa ni mwiba kwako. Nakwambia adui wa karibu anakuwa ni mwiba, hakuachi kupumua. Ukipita kushoto yupo, yupo karibu. Mimi nakwambia walipiga magoti kwa Yusufu. Kini kiliwafanya wamsujudie? Mungu wa Yusufu alijidhihirisha kwao. Alipojidhihirisha, hawakuwa na namna, iliwapata tu washuke waflati kwa Mungu wa Yusufu alijidhihirisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi: adui aweza kwenda kufanya ibada na wewe. Adui aweza kwenda kufanya ibada na wewe. Andika Mwanzo 4:8. Adui aweza kwenda kufanya ibada na wewe. Hizi ni habari za Kaini na Habili. Ni watoto wa familia moja, baba mmoja, mama mmoja. Wameenda wote kufanya ibada kwa Mungu yule yule mmoja, lakini katikati ya ibada Habili amepata kibali, Kaini amekosa kibali. Papo hapo uadui kaanzia saa hiyo hiyo, na plani iliyofuata ni kumuua Habili. Bwana Yesu asifiwe. Kitu Mungu alikuwa ananisemesha ni kwamba watakaosimama na Mungu vizuri ndani ya mwaka huu, kuna vitu Mungu Atavifunua mpaka utashangaa, na vile vitu vikifunuliwa, wa kwanza kuwa adui ni wale wa kanisani kwako. Hivi vitu vimetoka wapi? Tunaomba kama yeye, tunafunga kama yeye, sadaka amevitoa wapi? Ugomvi utaanzia hapo. Nini? Kuna namna Mungu anakuheshimisha unapopita kwenye njia yake. Ugomvi wa kwanza na vita ya kwanza ni vita ya wewe kupata kibali kwa Mungu wako. Na ukipata kibali kwa Mungu unaheshimishwa, unapata neema. Yaani mahali unapita, yaani unapopita popote, watu wanajua hapa kuna mtu anapita. Kuna namna hutajificha, yaani hata ujifiche ndani ya kabati, kuna namna utang'aa, kuna namna watu watakuona ulijificha ndani ya kabati. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, vita ambayo utakutana nayo kwenye lango la mwaka huu ya kwanza ni vita ya wapendwa wenzako, wale unaoabudu nao wataanza kucheki na jicho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Yakobo. Akasema na wakeze, baba yenu Labani na ndugu zenu wanaponiangalia leo si kama jana na yaani kuna jicho unakatwa. Haleluya, haleluya. Kuna namna tu kila kitu ni yeye. Yaani kwa sababu ukipata kibali, yaani ukipita popote tu kuna mafuta na kutambulisha. Esther alipata neema na kibali. Yaani hata wale mabinti wenzake wapo kwenye mashindano ya kutafuta misi, lakini akicheka anasema kwa kweli sisi ni wasindikizaji, lakini mwenzetu mambo yake kwake. Anapita hata kwa wale wasimamizi wa nyumba, anasema kwa kweli malkia yuko. Kwa Esther alishakuwa malkia hata hajafika mbele ya mfalme. Kwa nini? Neema ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, adui aweza kuwa muombaji mwenzako. Adui aweza kuwa muombaji mwenzako. Adui aweza kuwa muombaji mwenzako. Lakini pia adui aweza kuwa ndugu wa damu. Adui aweza kuwa ndugu wa damu. Adui aweza kuwa ndugu wa damu. Pointi nyingine, adui aweza kushirikiana na wewe kwenye huduma yako. Adui aweza kushirikiana na wewe kwenye huduma yako. Kitabu kile cha Ayubu 42:7-9. Ayubu 42:7-9. Adui aweza kushirikiana na wewe kwenye huduma yako. 42:7-9, neno la Mungu linasema, basi ikawa baada ya hayo Bwana baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyu Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa kama habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba na kondoo waume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, Mjisongezee sadaka ya kutegemezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea na ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Hawa jamaa walikuwa kwenye timu moja, wako kwenye madhabahu moja, na ukiangalia walichokuwa nakifanya ni kamba wanamtetea Mungu. Masa Mungu ametembelea madhabahu, akaanza kusema kwanza na Ayubu. Alipomaliza anageukia watumishi wengine watatu, anawaambia ninyi hamkunena kama ilivyokuwa kwa mtumishi wangu Ayubu. Sasa muende kwa Ayubu na sadaka yenye viwango, kondoo waume na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiingia ulimwengu wa roho na kulitafakari kwa utulivu, saa ile Mungu alijidhihirisha kwa wataabishaji wa Ayubu kwenye kona ambayo hawakuitarajia. Daudi akasema, Ayubu akasema, ninyi ni rafiki wataabishaji. Kwani mtaabisha Ayubu anapita kwenye mapito magumu, badala ya kumtia nguvu na kumtia moyo, wanamtaabisha, wanaongeza uchungu katikati ya uchungu. Sasa Mungu alipokwenda kujidhihirisha kwa rafiki za Ayubu hawakutarajia. Anasema lazima muende na sadaka kwa Ayubu, atawaombea, nitamridhia yeye, nisiwatende sawa na upumbavu wenu. Mimi nakwambia jamaa waliloa, waliloa, lilitoka jasho jembamba. Huyu tuliyesema ni kituko, ni kituko, ana dhambi, ameharibu, amepigwa, tunaendeje na sadaka akatuombee? Na kwa sababu oda imetoka mbinguni, hawana namna. Sema wapendwa, hakuna jinsi. Tafuta kondoo, tafuta ng'ombe, wakaenda kwa Ayubu. Na Ayubu alikuwa hana ila. Ukishajua kanuni ya kumdhihirisha Mungu kwa adui zako, yaani utakula pozi mahali. Waambie rukeni rukeni tu, lakini kuna saa mtakuja. Yaani Mungu akijidhihirisha kwa adui zako unapata heshima katikati yao, na heshima ya Mungu wako inakuwa juu yako. Wanasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Yaani kamwambia Mungu, kama ni staili hii, acha maadui waongezeke ili utukuze zaidi, ujidhihirishe zaidi. Hakuna hofu ya kuwa na maadui wa karibu. Haijalishi wanakufanyia vituko, lakini tunakwenda kuomba leo. Mimi nakwambia hata kama uko hapa ni adui wa mtu mwingine, usipokaa vizuri, kuna saa utapiga magoti na sadaka, huku machozi yanatoka nini? Mungu wake kajidhihirisha. Nasema kitu halisi kitatokea mwaka huu watakaopita kwenye njia ya Bwana.
Amina.
Tunakwenda kusemesha hili lango ya kwamba Bwana ajidhihirishe. Tumepita kwenye dondoo tofauti. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi leo, mwambie tu Yesu, sina ugomvi na ndugu zangu, lakini kama kuna adui wa damu jidhihirishe kwake. Baba, sina ugomvi na wapendwa, lakini kama kuna adui kwenye kikundi cha baba jidhihirishe. Sina ugomvi na waimbaji wenzangu, lakini kama kuna adui kwenye kwaya jidhihirishe. Mtakutana kwenye lango ndani ya mwaka.
Unajua nasema kama ni vyepesi, lakini ndani ya huu mwaka kuna watu watacheka, lakini kuna watu watatoa makamasi yamechanganyikana na machozi na jasho. Hapo nashindwa kujua hili ni kamasi, ni jasho au ni machozi. Kuna mahali kabanwa. Yaani hapa wapendwa, hakuna kupepesa. Tutakwenda kuomba leo kwamba Bwana ajidhihirishe mahali popote penye adui wa karibu. Hatumwombei mabaya, Mungu tajidhihirishe. Sasa akibanwa akija kutoa sadaka, jamani, kuna dhambi gani? Yaani utakaa umetulia mahali, unakunywa Pepsi, unakunywa nini take away, unakunywa kafanta kale kakopo, umepumzika mahali. Afu jamaa anahangaika. Yaani Yesu kasimama, afu kuna malaika wamekamata hapa. Unajua kuna wale askari wale wanaotuliza ghasia. Kama kuna ghasia mahali, wakikamata mhalifu wanamshika papo, wanainua nini, alafu miguu inagusagusa, kwa hana balance. Sasa kuna saa tu maombi tunayoomba leo, mimi nakwambia malaika atapita mahali kwenye adui yako, afu atakamatwa hivyo, halafu anaambiwa pona yako, nenda kwake katengeneze, nenda na sadaka, alafu sadaka nzuri. Fikiri penye kondoo saba na ng'ombe saba, ni padogo hapo? Sio padogo. Kwa kuna sema pia inabidi ifike hatua tumiliki malango ya maadui. Wanataka hawataki, watamwona Mungu wetu.
Amen.
Andika pointi ya mwisho. Mungu akijidhihirisha kwa adui, unamiliki adui na mfumo unaomtumia adui. Mungu akijidhihirisha kwa adui wa karibu, unamiliki adui yako na mfumo unaomtumia kuwa adui. Mungu akijidhihirisha kwa adui yako, unamiliki adui na mfumo unaomtumia kuwa adui. Unamiliki adui na mfumo unaomtumia kuwa adui. Nilikuwa naongea na mtu mmoja hapa, alisema kitu nikacheka kidogo. Hebu fikiri, wewe ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu, alafu anakuja mtumishi mwingine tena wa Mungu anakuombea huduma yako iharibike, alafu anatoa sadaka kwa Mungu. Yaani Mungu aliyekupa huduma, Mungu unayemtumikia, Mungu aliyeweka maono ndani yako, anakuja Mkristo mwenzako anaomba kwa ajili yako huduma iharibike, anatoa na sadaka. Mtu akaniambia huo ni uchawi. Yaani usijione kwamba ulishafanya mambo mengine magumu na watu hapo hata hujui. Hujui. Kuna wakati Mungu akaniambia Mzava, batilisha, kuna maombi unaombewa mabaya. Akanipa na kanuni ya kuyabatilisha hayo maombi. Akaniambia omba hivi na hivi na hivi, unaombewa vibaya. Akasema Mungu inakuwa kwaje? Akaniambia usiniulize kwanza, omba alafu utaniuliza baadaye. Nikaingia kupita kwenye njia niliyopewa kuomba. Baadaye akanipa picha ya wazi namna watu wanasimama kuniombea vibaya, wanaombea huduma ife. Fikiri leo niko live, watanifuatilia kwenye mabara mbalimbali.
Lakini ameona kuna watu waliomba yafe, kuna watu leo wanaponywa kwenye mataifa mbalimbali. Sasa Mungu akaniambia hawa wanaomba kwangu lakini sio wa kwangu, na akaniambia ni laiti kabisa wangeliacha hata kuomba, na akaniambia nitaanza kupiga mmoja baada ya mwingine. Yaani kuna saa naomba rehema, alafu kuna saa mpaka masema umeomba rehema lakini nitapiga kidogo nami nipunguze hasira. Kwa hiyo usijione tu hivyo, kuna watu wana hasira. Kwa nini unasogea? Kwa nini unapenya? Siri ni magoti.
Amen.
Siri ni magoti, kukaa na Mungu. Haleluya, haleluya. Tutakuwa na agenda tatu leo, nazo kaziandika, alafu utaenda kuziombea. Tumeorodhesha vitu vingi, lakini tutakuwa na vipaumbele vitatu. Cha kwanza, tutapata nafasi ya toba mbele za Bwana juu ya kila ambacho umefanyiwa au kila ambacho wewe ulifanya kwa watumishi wenzako. Tuanza na maombi ya toba kwanza, lakini sasa agenda ya kwanza tutamwambia Mungu ajidhihirishe kwa maadui wa kihuduma na kiutumishi. Tutaomba Mungu ajidhihirishe kwa adui zangu wa kihuduma na kiutumishi. Agenda ya kwanza, tutaomba Mungu ajidhihirishe kwa maadui wako kihuduma na kiutumishi. Agenda ya pili, tutaomba Mungu ajidhihirishe kwa maadui wa damu. Mungu ajidhihirishe kwa maadui wa adui ambao ni ndugu wa damu. Agenda ya pili, tutaomba Mungu ajidhihirishe kwa maadui ambao ni ndugu wa damu. Agenda ya tatu, Mungu ajidhihirishe kwa maadui wengine wote wa karibu. Naposema maadui wa karibu, wengine ni majirani zako kabisa, wanajua unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi. Ni watu wa karibu na ulipojenga, karibu unapoishi, ni watu wa karibu, lakini wana vituko usiku na mchana, kwa sababu wanakerwa na Mungu anayemtumikia wewe. Kwa agenda ya tatu, tutamwambia Mungu ajidhihirishe kwa maadui wengine wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wamechelewa kuingia, Mungu jana alinisemesha neno moja kwamba nilijipanga kuachilia sadaka kwa Mungu kwa kile ambacho amenifanyia kwenye kongamano hili, lakini Mungu akanisemesha, waambie ndugu zako waachilie sadaka ya kujiambatanisha na hili neno ambalo niliachilia kwenye hii semina. Mungu anasema hivi, mahali nitakapokalisha jina langu pelekeni sadaka. Na Ibrahim, mahali Mungu aliposema naye, Ibrahimu alijenga madhabahu akaachilia sadaka. Kwa leo tutakuwa na sadaka. Hii ni sadaka yako binafsi, kwamba Bwana akupe neema ya kuelewa kile anachosema hapa, akupe kudaka ule ufunuo ambao unatakiwa utoke nao kwenye hili kongamano. Kwa kama ulichelewa na tamani kupata bahasha kwa sadaka hiyo, praise and worship team, karibuni, tunakwenda kumwabudu Mungu aliye hai. Kumbuka maombi ya kwanza kabisa kabla ya zile agenda, tutaingia kwenye maombi ya toba kwanza mbele za Bwana. Ikiwa kuna mahali ulikorofisha wewe kama wewe, lakini ikiwa kuna vitu ulifanyiwa kihalali mahali popote, lazima twende kwa toba kwanza mbele za Bwana. Lazima twende kwa toba mbele za Bwana kabla ya kuanza kusukuma zile agenda. Utakamata sadaka yako, tutasukuma maombi ukiwa umeshika sadaka yako.
Hata kama hujajiandaa na sadaka isikupe shida. Damu ya Yesu ni sadaka tosha kwa ajili yetu. Hii tunafanya hivi ni sehemu ya ibada, lakini kama una sadaka usijihukumu. Kama una sadaka usijihukumu, lakini kama Bwana anakupa neema kuachilia sadaka, basi utakwenda kuachilia sadaka. Nitakwenda kuongoza maombi ya toba kwa muda mchache. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu walioko hapa watatusaidia kusukuma agenda moja moja. Wakati watumishi wa Mungu wanasukuma maombi, lazima usimame binafsi. Tumepita kwenye kona nyingi, mwambie tu Mungu ujidhihirishe kwa hao maadui. Wengine huwajui kabisa, hujui kama ni adui zako, lakini Mungu ana macho ya kuwaona mahali walipo. Bwana atajidhihirisha kwao na utamiliki hilo lango la hao maadui. Tumwabudu Mungu.
Turudie tena uweponi mwako.
Hebu inua sadaka yako mbele za Bwana. Inua mikono yako, hata kama huna sadaka, ipo sadaka ya damu ya Yesu. Sema, Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ulisema na wanafunzi wako karibu miaka 3 hawakuelewa. Ulisema nao habari ya kufa na kufufuka, hawakuelewa. Ulipofufuka kwenye madhabahu yako, nikiomba e Bwana, nipe kuelewa kile ambacho unasema kwenye hili kongamano, maana hapa unaweka misingi ya mwaka mzima, unatoa maelekezo namna ya kushinda mwaka mzima. Mungu uliye hai, sadaka yangu naiambatanisha na damu ya Yesu, ikanene kwenye madhabahu yako ya kwamba nielewe, nipate kufahamu kile ambacho unasema nami kwenye hili kongamano. Nipe kuelewa, nipe kuona, fungua akili zangu.
Kuelewa ili e Bwana niweze kuvuka. Natamani kuvuka, natamani mwaka huu nione ukijidhihirisha kwangu zaidi ya miaka yote. Mungu uliye hai, nipo tayari, nahitaji msaada wako. E Bwana, umesema nasi siku ya leo ya kwamba kuna maadui wa karibu katikati ya familia, katikati ya ukoo, katikati ya kanisa, katikati ya vikundi mbalimbali. Wako maadui ambao wamewekwa kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu na kupiga hatima yetu. Ndugu zake Yusufu walimwona toka mbali, wakaweka mpango wa kumuua ili ndoto isitimie. E Mungu uliye hai, kuna ndoto ndani yangu wamekusudia mwaka huu ipate kutimia, na kuna maadui wameniona toka mbali, wanatafuta kunipinga, wanatafuta kuniharibu. Mungu uliye hai, nimewapinga watumishi wako, nimefanya hila kwa watumishi wako. Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe. Kuna mfumo ulinitumia pasipo kujua. Leo ninatubu, ninaomba nisamehe, ninaomba niachilie, naomba damu ya Yesu inipatanishe na nafsi yako. Naomba damu ya Yesu inioshe na uovu wote na makosa yote, hatia yoyote. E Bwana, ndani yangu naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba damu ya Yesu inipatanishe na nafsi yako. E Mungu uliye hai, ili ninaposimama mbele zako kusiwa na hukumu yoyote ya kunizuia kuomba mbele zako, kusiwa na zuio la wewe kujidhihirisha katikati ya maadui. Maana Mungu, kuna maadui wamepandikizwa kwa sababu Bwana ulijidhihirisha kwa ndugu zake, hata mtumishi wako Ayubu, rafiki zake waliokuwa pamoja kwenye huduma, kwenye utumishi, walikuwa ni wataabishaji. E Bwana, ulipojidhihirisha kwao, Mungu uliye hai, mtumishi wako Ayubu ulimtukuza. E Mungu, niko hapa, ninakusudia kunyenyekeza kwako mbele zako kwa maombi, ujidhihirishe kwa maadui zangu ambao e Bwana wanafuatilia kupiga huduma yangu, kupiga utumishi wangu, kupiga maono yangu. E Mungu, ndani ya huu mwaka ikajulikane ya kwamba ni Mungu, ya kwamba ni Mungu. Hebu nisikilize waimbaji, huu ni muda wa kuomba. Kwa hiyo tafuta kona yako ya kuomba. Takwenda mtumishi wa Mungu atatuongoza, Mama Mjema atatuongoza kwenye haya maombi. Agenda yetu ya kwanza, Mungu kujidhihirisha kwa maadui waliojificha, lakini wametengenezwa ili kupiga huduma zetu, ili kufisha maono ya Mungu ndani yetu. Cha kuomba nimwambie Bwana ndani ya mwaka mzima, sema na Bwana Januari hata Disemba, maadui wote hapo katikati watakao kwa juu yako, Mungu ajidhihirishe kwao ili Mungu akutetee. Karibu mtumishi wa Bwana, tuongoze kwenye haya maombi.
Amen. Tutakwenda kuomba. Amini kwamba Mungu anaenda kufanya jambo. Amen. Nenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, madam umeomba toba. Ukiona toba yako haijafika kwenye viwango, endelea tena kuingia kwenye toba. Maana yake kwamba adui huyo asije akawa ni wewe. Usije ukapigwa wewe. Kwa hiyo enda kwenye maombi ya toba tena.
Ingia kwenye maombi ya toba mwenyewe kwanza, alafu then utaingia kwenye maombi ambayo tunamwambia Mungu ajidhihirishe kwa maadui wetu ndani ya mioyo yetu na katika huduma zetu. Amen. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea mbele zako tena kwa toba. Tunaomba rehema, e Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mahali ambapo Bwana tumetenda kwa wazi na kwa siri, tunachoomba ni toba na kuomba neema yako katika saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yawezekana ndoa zetu zimekuwa ni adui, tunachoomba ni toba, e Bwana. Yawezekana watoto wetu wamekuwa ni sababu, tunaomba toba, tunaomba rehema. Mungu wetu uliye hai, Jehova, tunarudi mbele zako kwa toba, tunaomba utusamehe katika matendo yetu, tunaomba utusamehe, yawezekana ni sisi tumekuwa maadui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna aliyekuwa anajua kama watoto wa familia moja wanaweza kuwa adui kwa adui. Mungu wetu, tunaomba rehema. Tumewasema watumishi wa kiume na wa kike, tumewasema watumishi wako e Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba pale tumetenda, pale tumefanya, pale tumewaza. Jehova, tunaomba toba, tunaomba rehema. Yale tumetenda, Mtakatifu wa mbinguni, tumekuwa ni kwazo, tumekuwa ni zuio. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha wako katika jioni ya leo. E Mungu wetu wa mbinguni, tumekuwa ni maadui. Yawezekana sisi ndio akina Hamani ambao tunawatengenezea wakina Mordekai ule mti kwamba waangamie. Jehova, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msaada wako katika kipindi hiki. Ni neema Baba tunayoiomba mbele zako kabla hatujaendelea Bwana. Leo tuko mapema, ni mwezi wa kwanza, ndio kwanza tuko tarehe 4 mwezi wa kwanza. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Tamanio letu Bwana ni kwamba ukajidhihirishe 2024, ukajidhihirishe kwa maadui zetu, ukajidhihirishe kwa maadui wanaopiga huduma zetu, ukajidhihirishe Bwana. Tunaomba pili ndani ya mwezi wa tatu, mwambie Bwana ajidhihirishe kwa maadui wanaozuia nisiweze kutembea sasa na kusudi lako, wanaonipinga ya kwamba nirudi chini. Mwambie Bwana ajidhihirishe, wakiwa wamejipanga mwezi wa kwanza, wakiwa wamejipanga mwezi wa pili, wakiwa wamejipanga na mwezi wa tatu, katika jina la Yesu Kristo. Waliojipanga mwezi wa nne kwa damu ya mwana-kondoo, Bwana jidhihirishe. Waliojipanga mwaka mzima, waliojipanga ndani ya mwezi, waliojipanga ndani ya wiki, waliojipanga ndani ya siku, omba, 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 omba. Mwambie Bwana kuna maadui wamejipanga, wanatamani uanguke, wanatamani usiinuke tena. Mwambie Bwana ikiwa kuna zuio, robo kosakate roma ndorobosa. Sio kipindi cha kutembea katika njia ya kawaida, sio kipindi cha kutembea kwenye mazoea, sio kipindi cha kumweka Mungu chini, sio kipindi cha kukata tamaa, ni kipindi cha kumwambia Mungu ajidhihirishe kwako, ajidhihirishe kwa watoto, ajidhihirishe kwenye ndoa yako. Yawezekana mume wako amekuwa kikwazo, amekuwa ni kikwazo. Mwambie Bwana, leo ninatamani geuza nafsi yake, geuza moyo wake. Yawezekana ni watoto, geuza, geuza, geuza katika damu ya Yesu. Ile roho ambayo alikuwa anafuatilia, Biblia inasema Balaamu aligeuzwa akawa upande wa Bwana. Haijalishi alikuwa anapiga vita Israeli, akageuzwa. Leo tunatangaza wageuzwe, wakiwa mbali, wakiwa karibu, wageuzwe. Robo kosaka tena robo shenderebo rika sairebo. Omba maombi. Unajua ndio mwanzo wa mwaka, haujui mwezi wa pili umebeba nini, haujui mpaka tarehe 15 kuna nini, haujui mpaka mwezi wa tatu kuna nini. Omba, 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 omba.
Bwana yuko upande wangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu sitakubaliana na hili walilolipanga kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Ninaomba kwa mkono wako, ninaomba kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Ametengeneza ule mti, ameuweka ule mti kwa ajili ya kuniangamiza. Leo ninasema hawatasimama. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 7:7, Bwana asema hivi, neno hili halitakuwa wala halitasimama. Neno walilotamka mwakani, katika mwaka huu, katika maisha yangu, katika familia yangu, halitakuwa. Mipango yao Bwana ajidhihirishe, ajidhihirishe, wajue ya kwamba Mungu yuko upande wangu katika jina. Omba mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, omba mwaka mzima, omba kwenye miezi yote, omba kwenye wiki zote, omba kwenye siku zote, pambana kwenye maombi hayo. Ropokosaka remenderebosa. Jehova, tunakuja na watoto wetu. Yawezekana kuna vizuizi ambavyo vimezuia wasiweze kuolewa, wasiweze kuoa. Ropokosaka tena, inawezekana kuna vizuizi ambavyo vimesimama. Bwana jidhihirishe ili wajue kwamba uko Mungu. Yawezekana walisema wakaapa, tutaona kama wataolewa, tutaona kama wataoa, tutaona kama watafanya kazi, tutaona kama wanasogea. Bwana repekesekete rikoromondorobo ropokosairabo. Baba jidhihirishe, Baba jidhihirishe, Baba jidhihirishe, wajue ya kwamba mtetezi wetu yu hai. Baba jidhihirishe ropondorobo repekeseketa rimandorobosa riko shakaramando, katika damu ya Yesu. Haijalishi wamejipanga, haijalishi wameweka agenda, riko ropopopopo ropopopopo ropopopo, tunaenda kumwita Bwana. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe na nguvu zako, jidhihirishe na uwezo wako, jidhihirishe na mamlaka yako. Baba, tumeshika na sadaka zetu, jidhihirishe Yehova. Yeke mandorobo yeke pakandaramando yeke pakasairabo indaramakoria masaka yeke kekekekesa iriamando. Omba, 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 omba. Huu ni wakati wako wa kufungua malango yako. Huu ni wakati wako katika lango lako lililoshikiliwa, lango la watoto kuolewa, lango la kazi, lango la biashara, lango la maombi limeshikiliwa, lango la kusoma neno limeshikiliwa. Omba Bwana ajidhihirishe. Mwaka huu lazima usome Biblia, mwaka huu lazima uombe, mwaka huu lazima milima iondoke. Omba, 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 omba. Ropokosa reme sakayando iria masaita na ramondo repekesekatana rikasairaboriando. Yawezekana Bwana anakusubiri useme wewe ya kwamba afanyeje. Tunamruhusu Bwana, jidhihirishe Baba, jidhihirishe Bwana kwenye malango yetu, jidhihirishe adui aliyokushikilia ya kwamba tusiweze kusogea, ya kwamba ameweka kizuizi kwenye malango yetu. Omba. Yes, Ramando ripoko sairabo
Hebu nisikilize, hebu nisikilize, hebu mwambie Mungu, kuna lango la uchumi wako. Hilo lango la uchumi ni muhimu sana kwa ajili ya huduma, ni muhimu kwa ajili ya utumishi, ni muhimu sana.
roko
Mwambie Bwana ajidhihirishe. Wale maadui ambao wamesema utafanikiwa, wamejenga madhabahu, wametoa sadaka, wamepiga uchumi wako ili huduma yako isisogee, wamepiga uchumi wako ili usisogee. Mwambie Bwana ajidhihirishe kwenye uchumi wako, huduma yako. Mungu anasema yeye ni Bwana Mungu atupe nguvu za kupata utajiri ili kulifanya agano kuwa imara, ili agano liwe imara. Lazima uwe tajiri. Mwambie Bwana ajidhihirishe kwenye uchumi wako, kwenye lango la uchumi. Wale maadui ambao wamekutolea sadaka wakasema hutafanikiwa kwa uchumi, ili huduma yako ikome, mwambie Bwana ajidhihirishe kwao.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ni wakati wako wa kujieleza mbele za Bwana, ni wakati wako wa kujieleza mbele za Bwana. Baba, tunaomba jidhihirishe na uweza wako, jidhihirishe na mafunuo yako katika mwaka 2024. Tunatamani tukuone Bwana, tunatamani viwango vyetu vikaongezeke, tunatamani viwango vya maombi, tunatamani viwango vya uchumi, tunatamani viwango vya kutafuta uso wako. Umetuahidia kwamba unapatikana. Ramandorobosa rikasaika Sasa ondokeni, ni saa ya kuondoka. 2024 ni saa ya kuchukua hatua. Ropopopopopopo ropopopopopopo rikasairaboriando rikatena rimasa rikoshenderebekorobo, katika damu ya Yesu Kristo. Ni wakati wa kuchukua hatua, ni wakati wa kumwambia Bwana, wakati wa kuanza hatua nyingine. Yatosha niliposimama katika miaka iliyopita, ndio kwanza niko Januari, nahitaji kuanza na wewe, nahitaji kutembea na wewe, nahitaji kuona ufunuo wa pekee. Rika maombi yetu Baba, tunaomba neema yako katika jina la Yesu, neema ya kujidhihirisha, neema ya kujidhihirisha, neema ya kujidhihirisha ikatukalie kwa watoto wetu, ikatukalie kwenye utumishi wetu. Rekeseketena rikamandorobosa rikapapapapa yokotena rimase rikamandorobosa iriamandorobokoriasika ropopopopopo oriamasekete irimando iriakatena iriakatena. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, sio mwaka wa kawaida, ni mwaka wa kujipanga. Sio mwaka wa kawaida, ni mwaka wa kuingia kwenye maombi ya kumwambia Bwana, jidhihirishe, jidhihirishe ndani yangu, jidhihirishe ndani ya maisha yangu, jidhihirishe maadui wajue uko Mungu unayeweza. Ripakatena ropokosekete rikashandarabakorobose rikamandorobo repekesairabo, wajue uko Mungu. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe na uwezo wako, jidhihirishe kwenye uchumi wangu, jidhihirishe kwenye utumishi wangu, jidhihirishe Jehova. Rekesairabo ndorabo na peke yako, enda mbele za Bwana, mweleze unachotaka, sema unachotaka, mwambie Bwana, nina haja moja mbili tatu, nina maadui wa kutosha, lakini katika kipindi hiki wajue ninakutumikia, wajue ninakutumikia, wajue nimegeuka kuwa upande wako, wajue ni wewe Mungu nayekutumikia, ukanipiganie, ukanitetee. Omba, omba, omba neema ya Bwana.
Hebu nisikilize, tunaingia ngine ya pili, tunaingia ngine ya pili. Wako ndugu zako ambao ni makuhani wa miungu, wakati unajenga madhabahu ya Bwana, wanajenga miungu, wanatoa sadaka, familia imefubaa, maisha hayasogei. Wako ndugu ambao wanapinga ulichobeba, mwambie Mungu ajidhihirishe wale ndugu wa damu kwenye ukoo wako, wale makuhani wa miungu ambao wanasimama kupinga ulichobeba, mwambie Mungu ajidhihirishe kwa ndugu wa damu, wale watu karibu ambao wanatumika ni ndugu zako kabisa, lakini kabisa wamejiapiza kwamba hutasogea, hutafanikiwa. Mwambie Bwana jidhihirishe kwao, jidhihirishe kwao, maana Mungu alidhihirisha wale ndugu wa Yusufu ambao walisema watamuua. Bwana alijidhihirisha kwao, wakamwona Mungu wa Yusufu. Mwambie Mungu, mtumishi wa Mungu, endelea, endelea, mwambie Mungu, mwambie Mungu.
Ndiyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wako maadui zetu kamwe kang'ando wa mvua ya pili ambao wanatamani tusiendelee. Wametoa sadaka kwenye miungu yao, wametamka, wamekana vikao kama ndugu zake na Yusufu, wakasema lazima tuue cha Mungu ndani yake, tuone kama ndoto zake zitakuwaje. Katika jina la Yesu Kristo, wewe Bwana uliyetengeneza mlango ya kwamba Yusufu hajauawa, hakika tuna uhakika na sisi ya kwamba hatutakufa, hatutakufa. Repekesekeremando ropokoshandariando, hatutakufa. Tuna uhakika na wewe Bwana, tuna uhakika na wewe Bwana. Tunabatilisha mashauri yao, tunabatilisha mazungumzo yao. Biblia inasema ya kwamba fanyeni shauri nalo litabatilika. Mashauri yaliyopanga kwa ajili ya utumishi wetu yakabatilike, yakiwa angani, yakiwa ardhini, yakabatilike, yakiwa kwenye makaburi yakabatilike, yakiwa kwenye anga yakabatilike, popote waliposema yakabatilike. Yale mashauri uliyopatana kwa ajili ya Yusufu yalibatilika. Oropokosairaboriando rikatena riando, waliojipanga kwenye ng'ambo ya pili ya kwamba tusiweze kusogea, wakatoa na sadaka zao wakachinja katika damu ya Yesu. Tunaona ndugu zake Yusufu walichinja, wakachinja mbuzi, wakaweka na nguo zake damu, waseme amekufa. Inawezekana wametangaza ya kwamba utumishi wake umekufa. Reke masairabondo, utumishi wetu hautakufa. Yehova Rafa, walitangaza Katika damu ya Yesu, jidhihirishe mtakatifu, jidhihirishe niko ambaye niko kwa damu ya Yesu. Hatutakufa kama Yusufu alitambulishwa na Bwana. Tunaomba mwaka huu ni mwaka wa kutambulishwa, ni mwaka wa kutambulishwa, ni mwaka wa kutambulishwa, ni mwaka wa kutambulishwa. Kwa watoto ni kutambulishwa, kwa vijana ni kutambulishwa, kwenye ndoa ni kutambulishwa. Ropo kosakayando ropo ndorobosa rikikira mandorobo repeke saila boriando. Wajue tuna Mungu aliye hai. Biblia inasema ndugu zake wakainama wakasujudu. Wasujudu mwaka huu lazima wapige magoti, wasujudu, kwa sababu yuko mtetezi wetu ambaye ni karibu nasi, yuko mtetezi wetu. Tunajiungamanisha na madhabahu ya Bwana, tunajiungamanisha na ufalme wa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Omba usinyamaze, omba unapoona kikwazo, omba unapoona yawezekana upande wa ndugu zako, yawezekana ndugu zako, yawezekana wa karibu yako, yawezekana ni mume wako, yawezekana ni watoto wako, yawezekana ni mke wako. Ropo ndorobosa rikamandelebosa yenderemendorobosi, katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Bwana mtetezi wetu, tunajisogeza mbele zako. Waliotamka wakatoa na sadaka, tunazibatilisha hizo sadaka, tunabatilisha, tunazigeuza yale maneno mabaya yakageuka kuwa maneno mazuri, yakatamka kuwa maneno mazuri, maneno ya baraka. Wataolewa, watakuwa na nguvu za Mungu, watakuwa waombaji, watakuwa waimbaji. Ropo ndorobosa ikiriamandorobo, tunajitoa kule chini walikotuweka, walikotufukia, wakasema hatutainuka tena. Rimandorobosa, Yehova Bwana wa mabwana, tunaomba tushike mkono. Ulisema hautatuacha, ulisema tusiogope, wewe uko pamoja na sisi. Baba, tunaomba jidhihirishe kwetu, jidhihirishe kwetu, jidhihirishe kwenye utumishi uliotuitia, jidhihirishe Bwana na nguvu zako na uwezo wako. Yesu akasema maneno yangu akikaa ndani yangu na nyinyi mkikaa ndani yangu, mimi na Baba nitakuja kwenu na kujidhihirisha. Repekesekete rikamandorobosa yendarabakuri ya masairabo. Tunaomba jidhihirishe 2024, tunaomba jidhihirishe uwezo wako utukalie, tunaomba jidhihirishe katika utumishi tulio nao, tunaomba jidhihirishe kwenye familia zetu, tunaomba jidhihirishe kwenye kanisa, tunaomba jidhihirishe ropokoyandarebosa.
Hebu nisikilize, kuna kitu Mungu anataka kiachilie saa hii. Wako watumishi, wakati mtumishi wa Mungu anaelezea habari za Yusufu kwamba baba yake alipelekewa kanzu akaambiwa amekufa. Kuna watu wako hapa, huduma zao zimekufa. Hebu sogea hapa mbele. Kuna watu wachache Mungu anahitaji achie roho ya ufufuo ndani yao. Palikuwa na maono makubwa ndani yao, lakini wanazunguka mahali, wanazunguka mahali, wametamkiwa mauti na watumishi, wametamkiwa mauti na watu wa karibu. Kuna vitu vimekufa, huko upako ambao ulimtoa Lazaro gerezani, huu upako uko hapa.
Ropokosa ropokosa irabuanda, huduma iliyokufa lazima ifufuke, huduma iliyokufa lazima
Sogea hapa, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Bwana wa ufufuo yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Bwana wa ufufuo yuko hapa. Ukiwa hapa mbele, wewe jiachilie tu kwa Bwana, wewe jiachilie tu kwa Bwana. Roho ya ufufuo iko hapa, roho ya ufufuo iko hapa. Lazaro, Lazaro, Lazaro alitoka, Lazaro alitoka. Wewe leo unatoka, leo unatoka. Wewe mauti, lango la mauti. Biblia inasema nimelijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda.
katika jina la Yesu.
Kuna malango ya kuzimu, kuna malango ya kuzimu yamekushika, yanakuachilia, yanakuachilia. Happy, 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 happy. Leta binti muhimu hapa mbele, mlete hapa mbele. Kuna deliverance inaingia kazini, kuna mapepo, kuna majini yaliyoua vitu vya watu ndani. Hiyo ngome inatoka, sogeza hapa mbele, sogeza hapa mbele. Dada, piga kwenye tumbo, piga kwenye tumbo kwa jina la Yesu aliye hai. Fire, fire, fire! Roho ya mauti uliachiliwa kwenye tumbo kwa njia ya vyakula, unatoka, unatoka, unatoka. Roho ya mauti uliachiliwa kwa njia ya vyakula, alikula mahali chakula, mauti ikaingia. Alikula chakula, mauti ikaingia. Deliverance inatembea ulimwengu wa roho. Roho ya mauti kaa ndani yake kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lango la mauti, lango la mauti, achia, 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 achia. Happy. Mwinue mama, simame hapa. Mwinue mama aje hapa. Mwinue mama aje hapa. Mwinue, mwinue. Watu kadhaa wamshike, wamsaidie.
Omba, usisikilize cha mtu. Wewe omba cha kwako, Bwana akukute.
Endelea kushikilia cha kwako. Hiyo roho ya mauti iliyoachiliwa, hilo lango la ukoo, yes, linakuachia. Mwinue tena, mwinue tena. Kuna watu nakusubiri mbele, lakini umekaa mahali, umekaa mahali, umepigwa toka mbali. Kuna ndoto zimepigwa, zimekufa, umekuwepo, lakini Mungu akikutazama, kuna mahali hujafika, kuna mahali umeshikwa, kuna mahali umeshikwa. Najulikana leo ya kama Bwana ndiye Mungu, najulikana leo ya kama Bwana ndiye Mungu, ya kama Bwana ndiye Mungu, ya kama Bwana ndiye Mungu. Mwinue huyo mama, mwinue huyo mama, mwinue huyo mama, mwinue, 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 mwinue huyo mama. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti iliyokumeza, roho ya mauti iliyokumeza, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, pepo wa mauti, pepo wa mauti, pepo wa mauti, anatoka, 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 pepo wa mauti, chomoka, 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 fire, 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 toka, fire, pepo wa mauti, haraka toka, toka ndani yake, toka ndani yake, na akiachilia moto, moto mara saba, moto mara saba, utamwachia, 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 utamwachia. Wanayempiga hilo lango unalotumia, lango unalolitumia, nalifunga kwa damu ya Yesu, nalifunga kwa damu ya Yesu, nalifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwinue huyo kijana, mwinue huyo kijana, mwinue huyo kijana. Samueli, Samueli, sogea hapa. Samueli, sogea hapa. Roho ya mauti, roho ya mauti uliachiliwa, roho ya mauti uliachiliwa, kupiga alichobeba, kupiga alichobeba. Hii nafsi mlikopeleka, nafsi mlikopeleka, naita, naita, naita haya malango, haya malango, haya malango, haya malango, nayalipa damu ya Yesu, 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 nayalipa damu ya Yesu. Nafsi nakuita, nafsi nakuita, chomoka, chomoka, chomoka. Hiyo madhabahu ikutapike leo, hiyo madhabahu inakuachilia, inakuachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ya mizimu, achia leo kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya mizimu toka kwa damu ya Yesu.
Madhabahu ya mizimu, madhabahu ya mizimu. Yes, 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 yes.
Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia kwa damu ya Yesu. Tunakata kamba zote zilizofungwa kwenye mikono, zilizofungwa kwenye miguu, zilizofungwa kwenye fahamu, katika hizo kamba, katika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu zikakatike leo katika jina la Yesu.
Kamba za mauti, kamba za mauti, hizo leso, hizo leso ulizofungwa nazifungua kwa damu ya Yesu. Leso kwenye uso, leso kwenye nafsi, leso kwenye mikono, leso kwenye mikono, leso kwenye mikono, nakata, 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 nakata kwa damu ya Yesu.
Kamba zikakatike leo kwa damu ya Yesu. Tunakata uhusiano kati ya yeye na mizimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia, achia nafsi yake, achia roho yake kwa damu ya Yesu.
Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Tunamtenga kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, uwezo wako juu yake katika jina la Yesu.
Hebu simameni, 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 simameni. Na waombaji mlioko kule nyuma, sogeni hapa mbele. Kama ni mwombaji huko huko nyuma, hii ni dharura imetokea. Sikuwa na hii agenda kuombea watu leo. Hii ni emergency. Hii ni emergency. Nisikilize. Roho Mtakatifu ataachilia nguvu kubwa ndani yako.
Inakwenda kuzaa kitu mwaka huu. Mungu anahitaji waombaji wa kutosha kuombea hili kongamano. Anahitaji waombaji wa kutosha kwa ajili ya ufalme. Inua mikono yako mbele za Bwana. Roho Mtakatifu ataachilia nguvu juu yako. Wahudumu, mkae kuwasaidia watu. Kuna watu watashinda kustahimili nguvu. Kae kuwasaidia watu. Kae kuwasaidia watu. Kuna kiwango cha mafuta kinaachiliwa saa hii, ni kwa ajili ya kukuvusha. Kuna roho ya neema na maombi inaachiliwa saa hii. Hivi ninavyoongea, hivi ninavyoongea, hivi ninavyoongea, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Anasema, anabisha hodi. Kila anayefungua mlango anaingia, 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 anaingia.
Kwa jina la Yesu Kristo, uweza wa Bwana juu yake, mafuta ya kuomba juu yake.
Yes. Yes. Yes.
Pokea nguvu za Mungu, pokea uweza, pokea viwango visivyovukika, pokea kwa damu ya Yesu, pokea viwango vya 2024, pokea, pokea uweza, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea nguvu, pokea uweza, pokea juu yako.
Yes. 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 Double, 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 double power, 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 double, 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 double.
Ndiyo, pokea, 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 pokea kikombe zilizofurika, pokea kikombe cha kufurika, pokea kikombe cha kufurika, pokea kikombe cha kufurika, pokea kikombe cha kufurika, pokea uwezo wa maombi, pokea, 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 pokea kikombe chako kikafurike, pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea, pokea, pokea kikombe chako kikafurike, wema wa Bwana ukajae juu yako.
Yes. Kiriba kijae kifurike, kiriba kijae kifurike, kiriba kijae kifurike, kiriba kijae kifurike, kijae kifurike, kijae kifurike, kijae kifurike. Yes, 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 yes.
Mafuta, pokea, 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 endelea kuchochea, endelea kutokea karama ya kutembea, viwango vya kutembea, viwango vya kutembea mwaka mzima juu yako, viwango vya kutembea, upako wa mwaka mzima, upako wa mwaka mzima, pokea juu yako, pokea juu yako, viwango vya kujaa, viwango vya kufurika.
Sawa sana kiu yako, sawa sana kiu yako, sawa sana kiu yako, sawa sana kiu yako. Ujae, ufurike, ujae, ufurike, ujae, ufurike, ujae, ufurike, ujae, ufurike, ujae, ufurike, ujae, kiriba kijae, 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 kijae.
Rebesekeremando ropopopopopo repekesakamando, pokea, pokea, pokea viwango vya kufurika, viwango vya kufurika, viwango vya kufurika, viwango vya kufurika, viwango vya kufurika juu yako, viwango vya kufurika, pokea viwango vya kujaa, viwango vya kujaa, viwango vya kujaa.
Pokea, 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 pokea weza, pokea weza, pokea weza, pokea weza, pokea weza. Yes, yes, yes. Kiriba, kiriba kijae kifurike, kijae kifurike. Roho neema na maombi, roho neema na maombi, roho neema na maombi, roho neema na maombi. Yes, roho neema na maombi, roho neema na maombi, roho neema na maombi.
Roho ya maombi na neema ya maombi ikawepo ndani yako, neema ya maombi ikajae ndani yako.
Iachiliwe, iachiliwe. Roho neema na maombi, pokea roho neema na maombi, roho neema na maombi.
Pokea sasa, pokea damu, pokea viwango vya maombi, pokea uweza, pokea viwango vya kutiririka, viwango vya kutiririka.
Yes, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, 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 wanajaa.
Repekesekete rikomondorabo ropokosakayando, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, pokea damu, pokea damu, pokea damu.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yenderebesakamando ropokosakamando rikapapapapapa rikasairaboriando ropokosakayando.
Kiriba kijae, kiriba kijae, kijae kifurike, kijae kifurike, kinajaa, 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 kinajaa.
Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, ndio jaa, jaa uweza wa Bwana.
Yes, yes. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Iko neema jioni ya leo. Naomba wahudumu sogeni hapa mbele. Rehema, Pendo, Sara, wahudumu sogeni hapa mbele. Watu wa praise sogeni hapa mbele. Kuna kitu kinatokea. Wahudumu wa kongamano sogeni hapa mbele. Naomba wengine sogeni nyuma taratibu. Usikate wingu, endelea kuomba unapoweza kuomba. Wale waombaji, wale wahudumu wa hili kongamano, wahudumu wa hili kongamano, wahudumu wa hili kongamano. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kiwango cha kujaa, kufurika na kumwagika. Kiwango cha kujaa, kufurika na kumwagika. Triple dose, mara nne.
Ni mara nne. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kwa kiwango cha kujaa, kusukwasukwa na kumwagika. Roho Mtakatifu bado, Roho Mtakatifu bado, Roho Mtakatifu bado, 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 bado. Umeunganisha wasimame na hili kusudi kwa kiwango cha neema uliyoachilia juu yangu, Mungu uliye hai, kwa kiwango cha neema uliyoachilia juu yangu, umeunganisha wiki hii na hii madhabahu, kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu, kiwango cha utukufu. Jiandae, jiandae kukutana Mungu live hapa. Jiandae kumwona Bwana live hapa. Kuna kitu kinatokea saa hii, utamshangaa Mungu saa hii. Kuna kiwango cha neema kitaachiliwa hapa. Kuna kiwango cha neema kitaachiliwa hapa. Yes, ingia, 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 ingia. E Bwana, ulimwengu wa roho, pita na kila mtu, pita na moja moja, pita na moja moja, pita na moja moja, pita na moja moja. Yes, Roho Mtakatifu, wamejisacrifice, wamejidhabihu, wamejidhabihu, wamejidhabihu.
Oh, rapakayende rimando robosa repekesakayendo ribosaka ramando robosa rikasairaboriando ropokondorobosa repekesairaboriando ropokotena ramando, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Roho Mtakatifu na uwezo wako, Roho Mtakatifu na nguvu zako, Roho Mtakatifu na nguvu zako, Roho Mtakatifu na uwezo wako, ndiyo ropokosakayendo, katika viwango vya pekee, katika viwango 2024, katika viwango vya pekee, ropondorobosa, viwango vya kutembea mwezi kwa mwezi, viwango vya kutembea mwaka mzima, viwango vya wiki, viwango vya miezi, ropokoyandorobosa rikatena rimasoko ropokoyanderebosa kandarabasairabokondorobo, katika jina la Yesu.